Uwepo wa wilaya ya Mbozi na nafikiri wengine wako njiani wanakuja, lakini kama alivyosema katibu, kwa umuhimu wa kikao hiki cha leo, kwanza tuna kila sababu ya kuwapongeza. Na wapongeza kama mwenyekiti kwa namna ambavyo tumehudhuria na tumeonyesha ni kwa namna gani hili tukio hatuna nalo mzaha. Tuko imara na tunahakikisha tunasonga na kile ambacho tunakwenda ukitarajia kukipata na tunakipata kwa kishindo. CCM oye! Nifanye tu zoezi moja kubwa kama alivyosema katibu ya kufungua hiki kikao, mkutano huu, ili mambo mengine yaendelee. Kikao kimefunguliwa.
CCM oye! Unajua yeye alizoea ukamanda. Sasa mwenyekiti nao una utaratibu wake, lazima utamke nimefungua. CCM oye! Sasa naomba nikukaribishe katibu kata.
CCM wote! Vijana ngita ngita. Bado mnaniangusha. Vijana ngita ngita. Akikumwagia ugali unamwagia nini? Mboga. Akimwaga mboga unamwaga nini? Lazimisha na moto alafu mpaka kieleweke. Majina sijabadilisha. Naitwa John mtoto wa Elia mjukuu wa Mwakifuna. Ndiye katibu wa umoja wa vijana wa CCM ninayelinda mpaka wa Malawi na Zambia.
Viongozi wetu wa serikali kwa utaratibu, CCM oye! Kwa utaratibu ndani ya chama chetu na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya. Mkuu wa wilaya ni kamisa anayeteuliwa na rais kwenda kwenye wilaya kumwakilisha kama rais. CCM oye! Na anapomwakilisha anamwakilisha kwenda kusimamia kwa nguvu zote utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama cha CCM. CCM oye! Naomba ndugu yangu Irando usimame, usalimie, useme machache ili tuweze kuendelea na kikao chetu. Karibu.
CCM oye! Ndalambo safi! Momba safi! Tunduma je? Mambo hiyo. Jembe hilo, jembe. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama wilaya ya Momba, katibu wa mkoa Chama cha Mapinduzi, wenyeviti wote wa wilaya mbalimbali walioko hapa, makatibu CCM na secretariat zote za wilaya zote zilizobahatika kuja hapa. Salamu alaikum. Mwanakondoo ameshinda. Mimi naitwa Juma Saidi Irando, ndiye mkuu wa wilaya ya Momba. CCM oye! Nimekuwa mkuu wa wilaya kwa sababu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hilo watu wao wanatambua, sio sisi tu, hata wale.
Wape wape waelewe.
Yaani wale nao wajue kwamba mimi ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi, na ndio maana ni mkuu wa wilaya. Na tupo hapa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambaye ndio iliyoshinda kwenye uchaguzi wa mwaka 2015.
Baelezee, baelezee.
Uongo kweli? CCM oye! Kwa hiyo tunachokifanya kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Momba, mimi ndio natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kama ilivyonadiwa na ikashinda mwaka 2015. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wote tulioko hapa. Natumai tupo kwa nia moja na tunaamini tutashinda. CCM oye! Kama yupo ambaye amekuja hapa amevaa saa hizi shati la kijani alafu baadaye sio, hana nafasi. Hana nafasi kwa sababu uongozi huu ni mpya kabisa. Nasema hivyo ni mpya, wote tunajua ni mpya. Hivi kuna mtu asiyejua? Sasa ndugu yangu, kama saa hizi umevaa shati la kijani baadaye jekundu, hatutakuvumilia. Mimi si ndio CCM oye! Nipewe taarifa mapema ili tumshughulikie. Na niseme hatujaja hapa kwa sababu nyingine yoyote zaidi ya kuhakikisha kwamba uchaguzi unaofuata kiti cha kata ya Ndalambo hatukipotezi. Tulivyo hapa tuna furaha siku hii ya leo na siku ambapo wanatangaza tuwe na furaha. CCM oye! Kwa hiyo nitoe rai yangu, wote hapa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tushirikiane. Wote tulioko hapa tuwe na nia moja, wote tulioko hapa tuwe na msimamo mmoja. Kulisha kuwepo na kura za maoni zimeshapita. Aliyechaguliwa, aliye jina lake lililorudi kwamba ndio mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi, vikundi vingine vivunjike. Nasema hivyo kwa sababu kuna mwingine tayari amekimbia. Yaani wewe tu kama yupo atusalimie. Kama amekwenda huko na aende, Mungu atamjalia huko. Lakini tuseme kitu kimoja, inapokwisha ile kitu, vikundi hivi vinatakiwa viondoke, makundi yanatakiwa yapotee. Tunatakiwa turudi kama chama, tufanye lile ambalo tunatakiwa tulifanye ili tuwe na ushindi wa pamoja. Vikundi vifanye nini? Vife kabisa, si tu kuvunjika vikabaki, vife. Mambo ya makundi,
Waambie baba tupate kupona.
mambo ya vikundi hayana nafasi tena. Tuseme tuwe na nia moja na tushinde. Lakini nitoe swala jingine la kimtizamo. Tunaandikisha pale vitambulisho vya kitaifa. Tunavyokwenda baadaye ndicho kitakachotumika kupigia kura. Niwaambieni sasa, nafasi imekuja Ndalambo na imekuja specific kwa sababu tuna uchaguzi. Tujitokeze tukajiandikishe na tuhamasishe watu waende pale. Leo wapo Ndalambo hawatarudi tena hapa. Baadaye utatumia nguvu nyingi sana kukipata kile kitambulisho cha uraia, na pengine usikipate kabisa, na huu utakuwa umekosa haki yako ya msingi ya kuchagua. Tunapokuelekea tunataka mtu awe na kitambulisho kimoja tu kiwe kinafanya kazi zote. Nimeona nilisema hilo ili watu nao watambue, manake unaweza ukasema pale tu wamekuja kwa sababu yao zao za kiserikali serikali. Hapana, ni swala la muhimu sana la kujiandikisha ili uweze baadaye kutumia kile kadi yako kupigia kura. CCM oye! Haya yote yanafanyika chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tuache vikundi, tuwe na nia moja. Wamekuja hapa watu wa kila mtindo, wametoka watu kila wilaya, na katibu wa mkoa yuko hapa, mwakilishi wa rais nipo hapa. Ni kitu cha muhimu sana. Wote tunajua anavyofanya kazi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wote tunalitambua. Uongo kweli? Tusimwangushe. Inatakiwa tumsupport kwa 100%, yaani mpaka za ziada ziongezeke. Tuhakikishe kipimo chetu cha kwanza kitakuwa hichi. Mkuu wa wilaya mimi cha kwanza na mimi hicho. Katibu wangu hicho.
Mwenyekiti umechaguliwa juzi tu, bado mpya kabisa, unang'aa. Hicho uongo kweli? Na baadaye tutachagua mwenezi naye hicho. Ndio, fanyeni kazi, tulete maendeleo yetu, lakini tumchague mtu sahihi vile vile, na tuhakikishe kwamba tunashinda katika kata yetu ya Ndalambo mapema asubuhi, tena kwa kishindo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Nakushukuru kwa kunipa nafasi. Unajua ukipewaga hizi nafasi unaweza ukasema. Asante sana.
Tusimame, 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 tusimame. Raha sio raha. Kwa hakika kwa sura hizi tutashinda, na tuna kila sababu ya kushinda, kwa sababu vyuma si mnaviona. CCM oye! Ndugu zangu, mimi niseme tu nimkaribishe katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe ili tusikilize ujumbe aliokuja nao.
Msafi. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Momba, kamisa wetu wa chama DC Makini katika mkoa wetu, mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Songwe, wajumbe, makatibu wa wilaya, wajumbe wa sekretarieti ya mkoa, wajumbe wa kikao hiki, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu ni wa milele. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya jambo moja kubwa. Sisi sote tulioko hapa wana CCM na Watanzania wote wenye mapenzi mema na taifa letu wanajua kazi nzuri na kubwa anayofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Uongo kweli? Hebu kama mnajua kwamba Magufuli anafanya kazi kubwa, kina mama vigelegele, kina baba nguruma, CCM oye! Daktari John Pombe Magufuli tumemchagua tarehe 25 mwezi wa 10 2015. Ndani ya miaka miwili ya uongozi wake ameshabadilisha Tanzania kwa kiwango kikubwa. Ndani ya miaka miwili ameshatengeneza nchi kama amekaa miaka 20. Uongo kweli? Ndio maana tukasema leo wanachama wa CCM wa mkoa wa Songwe, kwa niaba ya Watanzania wote walioko kwenye mkoa wa Songwe, tutoe tamko la kumpongeza Daktari John Pombe Magufuli, mwenyekiti wetu wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa aliyofanya mwezi huu. Mwezi huu yale mambo yaliyokuwa yanasemwa hayawezekani kwake yamewezekana. Makinika. Magufuli, kulikuwepo na watu wanaoiba rasilimali za taifa hili, wanakwepa kulipa kodi. Rais baada ya kuingia akasema, mimi nitafanya kazi ya kumsaidia Mtanzania mnyonge maskini wa taifa hili. Ndio maana aliisimamia Barrick Pamoja na kampuni zake zile akasha akasha zile, wakaweza kutoa dola milioni 300 sawa na shilingi bilioni 700 kwa ajili ya kuleta kwenye taifa letu kutokana na wizi au ukwepaji wa kodi waliokuwa wanakwepa kwa miaka yote walipokuwa. Leo Watanzania tunatembea kifua mbele, tunajua madini yetu ikichimbwa tutagawana 50% kwa 50. Jamani, hiyo sio kazi kubwa aliyofanya Magufuli? Hiyo sio kazi nzuri? Mungu atupe nini? CCM oye! Kwa hiyo ndio maana tumesema sisi wana CCM wa mkoa wa Songwe tunaungana na Watanzania wote ndani ya nchi hii na wapenda maendeleo na wajali maskini kuhakikisha kwamba kwa dhamira njema tunampongeza rais, na katika hili tutamuunga mkono. Na watu wa Songwe tunasema rais, shikilia hapo hapo. Rais wetu usilegeze, shikilia hapo hapo, tunakuunga mkono. Wajibu tulionao sasa ni kumwombea na kuhakikisha kwamba wale wote ambao tuko nao kwenye ngazi hizi ambao wanaenda kinyume na yale ambayo anayaelekeza, na sisi tushughulike nao bila kuwaonea haya. CCM oye! Magufuli oye! Tunasema Magufuli sio rais wa Tanzania tu, anastahili kuwa rais wa dunia.
Katibu sema, sema, usiogope, sema. Katibu sema, sema, usiogope, sema. Mwanachama mwema.
Zamani tulikuwa tunaondoka kwenda kuomba hela kwa wazungu, lakini leo kutokana na usimamizi thabiti wa Magufuli, kuna siku wazungu watashuka hapa kuja kutuomba sisi hela. Kwa hiyo tunamwomba rais akaze pale pale alipo, akaze hadi tunapoendelea kwenye kipindi cha uongozi wake, afanye mengine ya ajabu sana, ili mwisho wa siku Watanzania sisi tuondokane na umaskini ambao tunao wakati tuna rasilimali nyingi ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo tumetoa pongezi la kumpongeza rais, na sisi tuko naye, tutashikamana naye katika kila jambo atakalolielekeza ili nchi yetu iruke wakati watu wengine wanatembea. Magufuli oye! Magufuli safi! Na kwa hilo sasa, heshima tutakayompa Magufuli ni kuhakikisha kwamba kata hii inashinda uchaguzi, kwa sababu hatuwezi kusema tunamuunga mkono, lakini kwenye uchaguzi tunaenda kumwekea virusi. Lazima tuchague watu wanaofanana naye. Tukichagua watu wanaofanana na Magufuli, ni rahisi wa Tanzania kupata maendeleo, kwa sababu akielekeza lazima tufanye kazi, lakini akimwelekeza mtu wa Freemason kazi haiwezi kufanyika. Hapo vipi? CCM oye! Haya, kama kweli mnasema mtampa Magufuli kura zote, naomba tusimame. Naomba Magufuli kura mikono juu, kwa maana ya kwamba mgombea udiwani.
CCM
Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Magufuli oye! Magufuli safi! Watatuweza! Watatuweza!
Simama hapa. Huyu ndiye mgombea mteule.
Anatosha.
Mgombea huyo anapendeza. Anapendeza mgombea huyo anapendeza. Mgombea huyo anapendeza. Anapendeza mgombea huyo anapendeza.
CCM oye! CCM mpya!
Tanzania mpya. Asante sana. Nimepewa kazi ndogo tu ya kujitambulisha. Kwa jina naitwa Flavian Peter Sichizya. Kwa taaluma ni mwalimu, lakini kwa jina jingine wananiita Jembe. Sio mimi, wamenipa wao. Alafu juzi wamenipa jina jingine, wanasema mashine kubwa yenye injini mbili, ikizima hii inawaka hii. Mimi ndio mwali wenu. CCM oye! Nimepita katika mchakato mrefu mpaka kufikia hatua hii. Kwa hiyo sipo hapa kwa bahati mbaya. CCM inachuja. Naomba nitamke wazi kwamba nina imani kubwa sana. Nikiangalia nyuma yangu, nikiangalia kulia, kushoto, nauona ushindi mkubwa. Sijui nyinyi wenzangu kama mnauona.
Hivyo hivyo. Wewe diwani hapa tiki.
Nauona ushindi asubuhi saa 2. Wanakimbia, wanapoteana, wanatetemeka, wanaona kijani hii wanaogopa. Kwa hiyo mimi na imani kubwa sana, nimezungukwa na kijani hii, viongozi wangu nina imani kubwa sana. Pia nina imani kubwa sana na mwenyekiti wangu, katibu wangu wa mkoa na uongozi mzima. Lakini pia nina imani kubwa sana na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kata yetu tumeumia sana muda mrefu, toka 2010 tunapigwa, tunaaibika, tunajifungia ndani.
Sasa basi inatosha,
Tukasema sasa inatosha,
Nizamu yao
sasa ni zamu yao,
wajifungie.
Na sasa
Ngoja.
tunachukua, na tukishachukua tunashika, tunakamata, hatuachii tena. CCM oye! Asanteni kwa kunisikiliza.
CCM oye! Huyu ndiye alishiriki kwenye kura za maoni akiwakilisha kina mama. Mpeni hongera sana.
CCM safi! Mimi kwa jina naitwa Jennifer Mwamkosa Kainga. Mimi ni mmojawapo mgombea kwa kina mama au kwa wanawake wote. Nimeona na mimi nijitokeze kama mwanamke ninayeweza. Wanawake tunaweza, hatuwezi? Tanzania mpya.
Sikiliza.
Vijana moto, moto. Vijana moto, moto. CM moto, moto. CM moto, moto. Katibu moto, moto. Katibu moto, moto. CM moto, moto. Mgombea moto, moto. Mgombea moto, moto. CM moto, moto. Moto, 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 moto,
Moto, wake moto, moto, Momba moto, moto, Songwe moto, moto, wake moto, moto, Kinyala moto, moto, Songwe moto, moto, Katibu moto, moto, Si moto, moto, Koti moto, moto, Koti moto, moto, wake moto, moto, moto moto, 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 Chinja moto, moto, Chinja moto, moto, Chinja moto, moto, Katibu moto, moto, Katibu moto, moto, CM moto, moto, CM moto, moto, Magufuli moto, moto, Magufuli moto, moto, CM moto, moto, vijana moto, moto, vijana moto, moto, vijana moto, moto, wagombea wote, moto, katibu wetu, moto, katibu wetu, moto, mwenezi wetu, moto, mwenezi wetu, moto, katibu wetu, moto, vijana wote, moto, vijana moto, moto, mwenyekiti wetu, moto, mwenyekiti wetu, moto, gelegele na makofi.
Imechachama, amechachama, amechachama, CCM imechachama, na wewe umechachama, sisi tumechachama. CCM imechachama, CCM imechachama, CCM imechachama, CCM imechachama, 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 CCM imechachama, na wewe umechachama, na mimi nimechachama, sisi tumechachama, imechachama.
CCM oye! Wenzetu humu ndani wanaendelea na kazi, wanasema wanaomba tusubiri kidogo, lakini wanaomba utulivu. Sasa sijui utulivu sisi tukaufanyie pembeni kidogo pale.
Sisi ni watulivu.
Tufike hapo tusubiri.
Wamekuja kutunga mkono kwa sababu wameona nyinyi mlifiwa, sasa mlivyofiwa mwetu wape support ili.
Piga picha, usipige picha bila ridhaa yangu.
Mwenyekiti, tunakuomba mara moja. Mwenyekiti, tunakuomba mara moja.
Kata. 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 Kata.
Haya, njoo njoo njoo, tunamshangilia kwa kupiga push up kama zile. Twende. Naomba nichukue nafasi hii ni washukuru sana. Fomu zetu zimepokelewa, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunasubiri baada ya saa 10 watabandika ili vyama vyote tukaguane.
Sawa sawa.
Tukaguane ili mambo mengine yaweze kuendelea. CCM oye! Tunashukuru sana. Naomba sasa kwa ajili ya kuendelea na ratiba zingine. Mungu awabariki sana.
Flavian Chizia ni mwalimu mstaafu, lakini kwa sasa ni mgombea wa kiti cha udiwani katika kata ya Ndalambo. Kama mnavyojua, kata yetu haina diwani. Diwani aliyekuwepo alishatuacha, ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo sasa tume ilitangaza nafasi hii, ndio maana mimi na wenzangu wa vyama vingine tukaamua kuingia kwenye kinyang'anyiro hiki. Lakini kwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi nimeaminiwa mimi kwamba ndio nitakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kugombea nafasi hii ya udiwani katika kata ya Ndalambo. Kwa hiyo naomba wananchi wote wa kata hii waniamini mimi, lakini pia wakiamini chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu hiki ndio chama makini ambacho kinasimamisha wagombea ambao wana sifa na wana uwezo wa kuongoza kata hii, lakini pia wana uwezo wa kuongoza hata nchi na wana uzoefu wa muda mrefu wa uongozi, lakini pia ni wapenda amani na wapenda maendeleo. Na mimi niliyesimama mbele yenu leo, chama kimenichagua kwa sifa. Kwa hiyo sijasimama kwa bahati mbaya. Chama kimeniamini, kimenichunguza, kimechuja na kuhakikisha kwamba mimi nikisimama na nikipita, na nitapita, na uhakika nitapita, na nikipita tutahakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika kata yetu ya Ndalambo. Na mimi ni mchapakazi, kama mnavyoona kofia niliyovaa imeandikwa hapa kazi tu. Uwezo ninao na nia ninayo, na kata yetu ya Ndalambo ninaijua vizuri, changamoto zote zinazoikabili kata hii nazijua, na changamoto kubwa kabisa Ni uhaba wa maji. Wananchi wetu hawana maji ya kutosha. Vyanzo vya maji vilivyopo ni vile vyanzo vya asili, visima. Watu wanaongezeka, lakini visima viongezeki. Lakini pia kuna changamoto nyingine kwenye sekta ya afya, wauguzi au waganga hawatoshi, ni wachache, na pia nyumba za waganga hazitoshi. Ukiangalia pale unakuta mawodi yaliyopo pale naye hayatoshi. Unakuta wodi moja wanakaa wakina mama wanajifungua umomo, wakina wanaume umomo, wanawake umomo, watoto umomo. Sasa hii mimi imenikera na ndio maana nimeamua kugombea. Lakini pia jengo la upasuaji pale halipo. Tunahitaji tuwe na jengo la upasuaji. Lakini kama hiyo haitoshi, ukienda pale sekondari kuna mapungufu mengi sana. Walimu wanakalia madawati ya wanafunzi, wanachukua madawati ya madarasani ndio wanakalia. Hawana viti, hawana meza. Lakini pia hawana nyumba za kutosha za walimu. Na kama hilo haitoshi, pale sekondari hakuna hostel ya wavulana. Iko hostel ya wasichana, wavulana hawana hostel. Na wakati huo tunahitaji watoto wote wakae pale shuleni, walale pale ili waweze kusoma vizuri, wasome mchana lakini pia na usiku waende prep ili waweze kusoma na kuinua kiwango cha taaluma. Katika shule za msingi kadhalika kuna mapungufu mengi. Kuna uhaba wa nyumba za walimu, lakini pia unakuta walimu hawatoshi. Lakini ukienda kwa wananchi bado unakuta kuna changamoto. Wananchi wakulima wangu wanasumbuka sana juu ya pembejeo, upatikanaji wa pembejeo ni mgumu, lakini hata wakilima mazao yao bado unakuta wanashindwa wakauze wapi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, najaribu kueleza chache, lakini nachotaka kusema kwamba changamoto hizi zinazoikabili kata ya Ndalambo ndizo zilizonisukuma mimi niweze kuingia katika kinyang'anyiro hiki ili niweze kuwasaidia wananchi wangu wa kata ya Ndalambo, kwa sababu bado nina nguvu na uwezo nao, na mimi ni mbunifu. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwamba nikipita nina uwezo wa kuwaongoza wananchi wa Ndalambo na nina uwezo wa kushirikiana na wananchi wa Ndalambo kutatua kero na changamoto zilizopo na zitakazojitokeza mbele kwa kipindi nitakapokuwa madarakani. Kwa hiyo kwa kusema hayo, ninaomba kura zenu zote mnipe mimi, sababu mimi ni jembe. Wengine wananiita mashine kubwa yenye injini mbili, ikizima hii tunawasha hii, tunasonga mbele. Na mimi katika masuala ya uongozi nishabobea. Siendi kujifunza. Nikiingia mimi kwenye uongozi ni kuweka gia na kuondoka. Niliwahi kuwa kiongozi wa chama cha walimu miaka 10 katika kata hii. Wananchi wananijua na walimu wananijua. Nilikuwa naongoza shule za msingi na sekondari kama mwenyekiti wao, na niliwaongoza vizuri kwa awamu mbili. Lakini pia nimewahi kuwa mwalimu mkuu miaka 10, shule mbalimbali nimeziongoza vizuri mpaka nilipofikia kustaafu. Nimestaafu nikiwa mwalimu mkuu. Kwa hiyo ndio maana naongea kwa ujasiri na ninajiamini na ninaweza. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa maneno haya machache, nasema asante kwa kunisikiliza. Naomba kura zenu zote mnipe mimi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.